Ishe. Umerithi wapi damu ya kupenda ngumi?
Unajua? Nashindaga sana kujiuliza hilo swali kwa sababu nikimwangalia father hapendi kabisa mimi niweze kuwa mpiganaji. Nikiangalia kwenye ukoo wake pia kuna mtu yote namjua. Hata pia kwenye ukoo wako kuna mtu yote namjua ambaye ana ndoto kama yangu. Kwa siku zote mimi najua labda mimi peke yake ndo nina ndoto hii.
Basi umechelewa.
Kwa nini?
Kitu hujui, babu yako mzee Mwambegule yeye alikuwa ni mwanajeshi.
Mwambegule?
Mpaka mauti unamkuta baba yeye alikuwa ni mwanajeshi mstaafu.
Ah?
Na amepigana vita mbalimbali huyu Mwambegule.
Mwambegule?
Na alikuwa ni kiongozi wa jeshi. Na moja vita ambayo amepigana nayo baba ni vita ya Kagera.
Ah.
Mwaka 1978 mpaka mwaka 1979. 79 Aprili 11 baba akiwa miongoni mwa viongozi wa kijeshi walimtoa madarakani Nduli.
Sure.
Walipigana na wakashinda vita ya Kagera baba. Utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba alikuwa kiongozi wa jeshi.
Kweli? Unajua bado siamini.
Na kitu ambacho ukijui, baba mara nyingi alikuwa akirudi nyumbani, basi alikuwa ananichukua mimi kwenye hii milima ambayo tumepanda. Ananileta huko, ananifundisha mashwati. Tunakimbia sana, tunafanya sana mazoezi. Nilikuwa bado mdogo, nilikuwa naumia, lakini alikuwa anamsikiliza nini anahitaji.
Kwa hiyo inamaanisha mjomba unamjua vizuri sana babu kuliko hata Mr. Kiondo. Yani inaonekana umekaa naye sana nini. Hata mimi natamani ningepata hata masaa mawili tu ya kukaa naye nijifunze kama ambavyo wewe umejifunza vitu vingi sana kutoka kwake.
Naweza nikasema hivyo, ni ndio. Kwa sababu baba na Kiondo walikuwa ni watu hawapikiki chungu kimoja.
Sure.
Baba alitaka Kiondo awe mwanajeshi.
Kiondo.
Lakini yeye Kiondo nafikiri hakupenda kuwa mwanajeshi. Na alipelekwa jeshini zaidi ya mara tatu unajua. Na Kiondo alikuwa anatoroka na kurudi nyumbani. Na sehemu kubwa ambayo Kiondo alikuwa anaenda kukaa, alikuwa anamfuata swaiba wake Mwake Mwake. Na walikuwa ni marafiki mno yeye na Mwake Mwake kipindi hiko.
Kwa hiyo mjomba, inamaanisha kwamba wewe unamjua mwanamke mmoja anaitwa Saida ambaye ni chanzo kikubwa sana cha ugomvi kati ya Mwake Mwake na Mr. Kiondo, si ndio?